Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunashusha mashine ya maana kweli kweli, tunashusha mtu kweli kweli kuja kuchukua nafasi ya Joash Ochieng Onyango, mtu wa maana kweli kweli, anakuja kudabo pale na Inonga Baka.
E bana, za ndani kabisa ilo beki bwana ni CHE Fondoh Malone Junior.
Huyu atakuja kwa muda wake, lakini huyu wa kesho ni mashine nyingine ya hatari kweli kweli.
Kwa muda wake. Ala,
Rabaika.
kwa sababu nasikia katika dili la Malone kilichofanyika sio unyama tena, mmefanya ubabe kweli kweli, mmetoa pesa hasa.
Ni ukatili kwenye dili lake kulikuwa kuna nenda rudi ya hapa na pale. Ilikuwa tukipeleka ofa wanajifanya oh, kuna watu wanamtaka kutoka sijui wapi Switzerland. Tukipeleka ofa tukaambia basi maneno yasiwe mengi, mnataka shilingi ngapi? Oh, nataka si dola laki ngapi ngapi ngapi. Tukawapa dola yao wanayotaka, tukawaambia na change bakini nayo, tupeni huyo mchezaji aje atufanyie kazi Simba Sports Club.
Kwa hiyo Ahmed Ali kesho saa 7 mchana.
Saa 7 kamili mchana, Ahmed Abdallah, tunashusha mashine nyingine, na huyu anakuwa ni mchezaji wa tatu kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Tayari tumemshusha Onana ambaye anacheza eneo la mbele, tumemshusha Kramo ambaye anacheza eneo la mbele. Sasa tunahitaji kurekebisha nyuma. Kwa hiyo kesho itakuwa ni zamu ya wachezaji ambao wanacheza eneo la nyuma. Wanasimba wakae sasa kwa shauku kubwa kusubiri chuma ya kesho. Na nikwambie tu mchezaji ambaye tunamshusha kesho, kama umewahi kusikia Tanzania hii kuna beki bora, basi huyo ni beki bora mara milioni 10 ya huyo beki bora ambaye umewahi kumsikia hapa Tanzania. Ndio maana nakwambia, yani kuna wakati anakuja kama John Terry, kuna wakati anakuja kama Vincent Kompany, yani ni mchanganyiko wa watu wengi mahiri,
Hii hatari sasa.
na ni hatari kubwa. Msimu ujao ni kuhakikishie pia kwamba tutakuwa tuko imara kwenye kila idara. Usajili wetu ambao tumeufanya safari hii, kwanza ni usajili wa kihistoria kwa sababu umehusisha watu wengi. Kwanza umehusisha management ya Simba Sports Club, lakini vile vile umehusisha bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini kwa kipekee kabisa imehusisha mtaalam kwa maana ya scout. Unajua yule Dalda tumemtangaza juzi kwamba ni chief scout wa Simba, lakini kiasili tulianza kufanya naye kazi muda mrefu kama consultant. Kwa hiyo wachezaji wengi hapa yeye ametoa mapendekezo yao namna ya kusajili. Kwa hiyo tunawasajili kitaalam, lakini kwa upekee kabisa mwalimu Robertinho ameshiriki usajili huu kwa 100%, na ndio maana unaona wachezaji tunaowasajili ni wale ambao mwalimu amewahi kuwaona kwa macho yake mwenyewe. Kwa mfano kama Onana, Willy Essomba Onana aliwahi kucheza Rayon Sports ya Rwanda pamoja na Vipers ya Uganda kwenye mechi ya kirafiki. Mwalimu Robertinho alimuona Onana kwa macho yake akavutiwa naye, akawaambia Vipers, msajilini Onana atatusaidia. Lakini Vipers maskini ya Mungu hawakuwa na hela, wakamshindwa. Kwa hiyo mwalimu akawa anatembea na hilo jina na anamfuatilia, na hatimaye akaleta jina Simba Sports Club, na sisi tukamwangalia mchezaji kacheza nusu msimu tu hivi kafunga magoli 16, amekuwa MVP, amekuwa top scorer. Huyu ni mchezaji wa hatari sana. Akija kukutana na kina MVP wenzie wakina Ntibanzonki za huku, atatufanyia kazi yetu. Kwa hiyo tukamchukua. Kwa usajili wetu kwa 100%, mwalimu Robertinho amehusika kwa kiasi kikubwa sana na yeye kutoa mapendekezo yake.
Sawa sawa. Ahmed Ali bwana, leo kulizuka taharuki. Hii ni baada ya mshambuliaji wenu Jean Othos Baleke kupost katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale akisema goodbye Tanzania akiwa amekwea pipa.
Ndio.
Sasa hii kidogo ikaleta hali ya sintofahamu kwa mashabiki wa Simba. Hebu kwanza liweke wazi hili, unatuhabarisha nini kuhusiana na hili? Hii goodbye ni aina gani hii?
Ya, kusema ukweli hata mimi nilishtuka kuona ile goodbye, nikashtuka na Nikashtuka nikasema tume, mbona kama tunajenga nyumba huku inabomoka?
Maana ni goodbye ile. Mm.
Ikabidi niulizie kutoka ofisini, bana, inakuwaje, mbona Jean Baleke anakula nyoya?
Mm.
Wakanambia kwamba Jean Baleke juzi Alhamis walikwenda ubalozini kwa ajili ya kuchukua visa ya kuelekea Uturuki. Ikabainika ya kwamba passport yake imekaribia kujaa, yani ilibaki ukurasa mmoja. Sasa kwenye masuala mazima ya kisafari safari za international hawawezi kukuwekea visa, kukubandikia visa ukiwa umebakisha ukurasa mmoja kwenye hati yako ya kusafiria. Kwa hiyo kilichoamriwa pale, Jean Baleke asafiri aelekee nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kurenew passport yake.
Mm.
Kwa hiyo ameondoka jana, ameelekea zake Kongo kwa ajili ya kwenda kufuatilia passport yake, na ndio maana wakati anaondoka akasema goodbye Tanzania. Kwa nini goodbye Tanzania? Kwa sababu tangu ligi imemalizika Jean Baleke hakuondoka nyumbani kwao, alibaki Tanzania, anaendelea kula nchi.
Mm.
Sasa ameondoka hii juzi, na ndio maana akaaga goodbye Tanzania, lakini anakwenda kushughulikia passport yake. Akishaipata atajiunga na timu kule Uturuki kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo wanasimba wote ambao wamepata taharuki kupitia Wasafi FM ni wathibitishie na kuwahakikishia kwamba Jean Baleke yupo sana Simba.
Mm.
Jean Baleke amesaini kandarasi ya miaka 2 na ametumikia miezi 5 pekee, bado ana mwaka mmoja na miezi 7 ya kudumu na kufunga magoli mengi Simba Sports Club.
Kwa hivyo tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale, na watu wengi walifurahi Jean Baleke kuaga. Tuwaambie tu ya kwamba hawajaelewa vizuri, Baleke haondoki. Baleke anakwenda kushughulikia mipango yake, alafu arudi aje aendelee na kazi. Baleke ana kazi maalum tarehe 10 Tanga na tarehe 13 Tanga hapo hapo kwenye nusu fainali ya ngao ya hisani na fainali ya ngao ya hisani.
Ngao ya hisani mnakutana na Singida Fountain Gate.
Yaani sisi tayari tumeshacheza fainali ya ngao ya hisani na tuna asilimia kubwa ya tayari tumeshachukua kombe. Singida ni timu ngumu, tunaiheshimu, lakini we are Simba Sports Club. Na kama haitoshi, Ahmed Abdallah, ni kuambie tu kwamba msimu huu tumedhamiria makubwa kweli kweli.
Mm.
Hatuna tunachokihitaji msimu huu zaidi ya heshima yetu, na heshima ya Simba ni mataji, na mataji yanaanza kwenye ngao ya hisani. Tunaanza na ngao ya hisani insha Allah. Singida tutampelekea pumzi ya moto. Tukitoka hapo, kati ya Azam ama Yanga, yoyote anayetaka tukutane fainali, wakiweza watengeneze combine, tukutane fainali Mkwakwani, tumgonge mtu, tuchukue ngao.